Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Elekea katika mechi ambayo inapendwa zaidi na watu wengi katika nchi ya Tanzania, mechi ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu utafanyika siku ya kesho majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Na kwa upande mwingine mchezo huu unavuta hisia za mashabiki wengi. Ukiangalia vilabu vyote vimeweza kujiandaa vizuri kuelekea katika mtanange huu wa kukata na shoka. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, ambapo mchezaji huyu ndiye mchezaji senior ambaye amebahatika kucheza dabi hizi mara nyingi kuliko watu wote kwa miaka 10 zaidi. Mchezaji Jonas Gerard Mkude ndiye mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, lakini bahati mbaya msimu huu hatokuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Taarifa hizi zinakuja baada ya siku ya jana Haji Sunday Manara kuthibitisha alipokuwa akifanya mahojiano na waandishi wa habari na kusema kwamba Mkude hatokuwepo sehemu ya kikosi kutokana na swala la kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na uongozi wa Simba mpaka pale kesi yake itakapotolewa ufafanuzi na kamati ya maadili ya Simba Sports Club. Mkude anakabiliwa na kesi mbili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kesi ya kwanza ni kuchelewa kuripoti kambini, kesi ya pili ni kuchelewa kutokuhudhuria mazoezi ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Lakini tuweke kando hayo yote, turudi kwa kile ambacho Mkude ameweza kukisema siku ya leo kuelekea katika dabi. Ukiangalia ndio mchezaji ambaye ni mkongwe, yani senior katika mechi hizi za Simba na Yanga. Ni mara ya kwanza Mkude atakosekana katika mechi hii kubwa kama hii. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akiwa ni mzawa wa Tanzania. Siku ya leo ameweza kuposti ujumbe wa kushtua sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Cha kwanza ameweza kuposti picha zikimuonyesha akiwa airport, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na akiwa ameshika begi, na kwa upande mwingine kama anafanya safari fulani hivi ya kutoka mkoani Dar es Salaam kuelekea mkoa mwingine, ama haijajulikana zaidi, lakini tutaendelea kujuza. Baada ya kuposti hizo picha, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: all the best Simba, akawapa 5, akimaanisha kwamba Simba anawatakia baraka zote kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga hiyo siku ya kesho. Lakini kwa upande mwingine tunaposti imeweza kuzua mjadala mkubwa sana kupelekea team captain wa klabu ya soka ya Simba official Mohamed Hussein Tshabalala, team captain msaidizi, kwa upande wake kwa uchungu na kwa hisia kali akaweza kucomment na kuandika hivi: nungu nungu, akimuita jina ambalo Jonas Mkude ameweza kupewa na mashabiki wa Simba Sports Club. Baada ya kumuita nungu nungu, Mkude kwa chini akacomment na kuandika captain mwandamizi kabisa na kuweka vimoji vya pamoja. Lakini baada ya hapo tunaona watu wengine wameweza kucomment katika picha hiyo. Yanga Daily News ameweza kuandika hivi: naona kaka unatoka Muhimbili. Lakini kwa upande mwingine Ngoni TZ ameweza kuandika hivi: wamekuzalilisha we, ondoka tu, si watu wao, haiwezekani wakuite chizi, ila kesho tutalipiza kisasi chako wewe. Kaa kwa kutulia uko Muhimbili. Ni maneno mazito haya kutoka kwa mashabiki ambao baadhi yao waliweza kucomment posti ya Jonas Gerard Mkude, ambapo mpaka sasa ifahamike Mkude anakabiliwa na kesi na Simba Sports Club, na ili majibu yatoke basi aliweza kushauriwa na kamati ya maadili ya Simba Sports Club inayoongozwa na mwenyekiti Suleiman Kova kwamba inabidi akafanyiwe check up, yani vipimo katika hospitali ya Muhimbili. Baada ya hapo ndipo majibu yake yatakapotoka. Lakini kwa upande mwingine Mkude aliweza kugoma kwenda kufanyiwa vipimo na kukiri kwamba yeye hana matatizo yoyote na ni mtimamu wa kila kitu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hukumu ambayo itatoka katika Simba Sports Club yuko tayari kuipokea. Ukiangalia ni mchezaji ambaye mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba wakaachana naye, ama Simba kwa upande mwingine wanajaribu kumpa adhabu ambazo zitamfanya Mkude kujutia ili atakaporejea tena aweze kurejea akiwa tayari amepata fundisho. Na ndio maana tunaweza kumshuhudia CEO wa klabu ya soka ya Simba, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, kwa upande wake aliweza kusema kwamba katika maamuzi magumu ambayo aliweza kuyafanya katika maisha yake akiwa na klabu ya soka ya Simba, na mpaka sasa maamuzi hayo anajutia, ni kwamba ni kufanya kumsimamisha Jonas Mkude sababu ni mchezaji anayependwa hata katika mitandao Alikuwa akitukanwa sana kutokana na jinsi ambavyo aliweza kumsimamisha Mkude, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapendwa na wachezaji wenzake bila kusahau wananchi. Kwa hiyo ni maamuzi magumu ambayo aliweza kuyafanya. Kwa sasa huenda Simba wakaendelea kumbakisha ama wakaachana naye, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba Simba washaanza kufanya taratibu mawindo ya wachezaji wengine. Hebu dondosha maoni yako kwa ujumbe ambao ameweza kuandika Mkude kuwatakia wachezaji wenzake mchezo mwema dhidi ya Yanga. Na wewe ungana na wanasimba wenzako kwa kuwatakia Simba mchezo wao uwaje. Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.